Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Baraka zinazidi kumiminika kwa Diamond, hasa kwa familia yake, yeye mwenyewe. Kwanza kabisa tunaanza na Mama Dangote, ambapo Mama Dangote aliweza kumpa baraka, yani ameweza kumpa go ahead. Go ahead Diamond kuendelea kufanya chochote anachotaka kukifanya, na kingine ni kwamba kwa namna moja ama nyingine inawezekana Diamond alikuwa pengine hawezi kufanya kitu kutokana na mama yake. Sasa mama yake kaweza kumpa au sio, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kumpa baraka kama zote, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kumpa baraka Diamond kuweza kumuoa huyo mwenzake mpya. Kwa namna moja ama nyingine hiyo baraka imetoka kwa wazazi wake, na kitu kama hicho kinaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz inaonyesha kabisa kwamba ameweza kupata baraka kutoka kwa Mama Dangote, na inaonyesha kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Mama Dangote amefurahishwa na huyu mke mpya kwa Diamond, au sio? Na unaambiwa kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ameweza kupata mke ambaye anafaa kuwa naye kimahusiano, lakini pia mke ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kufanya mambo makubwa sana. Sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote ameweza kutoa maneno mazuri sana, na hata DP yake profile picture katika upande wa Instagram ameweza kubadilisha na kumweka Diamond na kuandika, mwanangu Nasibu Diamond, nadhani unajua kilio changu kila siku kwako, natamani nicheze harusi yako kabla sijakata kauli. Yani akisema kwamba kutamani kucheza kwenye harusi ya mtoto wake. Unajua hakuna kitu ambacho wamama wengi wa Kiafrika wamekuwa wakitamani sana kuona kwa namna moja ama nyingine wakifurahia na kucheza kwa furaha kwenye harusi za watoto wao wa kiume, na hasa pale anapopata mwanamke ambaye mama alikuwa anatamani mtoto wake aweze kupata. Na akaendelea kusema kwamba ushampata mwenza ndio umuoe, Ramadhani ikiisha nawe uwe ndani ya ndoa mwanangu Nasibu. Au sio? Kwa hiyo hayo ni maneno ya busara sana kutoka kwa mama yake Diamond, na unaambiwa kabisa kwamba hata hii Ramadhani ikiisha kwa namna moja ama nyingine basi awe ndani ya ndoa. Na tunaona kwa namna moja ama nyingine meneja wa Diamond Babu Tale akaandika maneno ya mama ni dua, maneno ya mama ni dua. Na watu wakaja hapa na kuandika mheshimiwa, umesema vizuri, umesema Tale lakini si uzingatie. Haya, mwingine anasema kwamba maneno mazito Bigi Diamond mkuu, msikilize mama tuje tucheze sesese, au sio? Haya, mkisema hebu tupumzisheni, haya tuhusu, au sio? Haya tuhusu. Kwa namna moja ama nyingine Team Zari wakaja hapa na kusema kwamba haya wahusu. Kwa hiyo tunaona kwao inaonekana kabisa kwamba ni kuwaumiza sana kabisa. Msema kama basi kama muoaji ape tu mambo yaishe, ukiwasaidia wewe inatosha. Mwingine kaandika hapa mama kasema na vitu kama hivyo. Sasa mwingine kaandika hapa chini kwamba kiki ni kiki, au sio? Kwamba kiki ni kiki, kwamba hii inayoendelea sasa hivi ni kama kiki tu. Haya, sasa baada ya Mama Dangote kuandika hivyo, tunakuja kwa upande wa dadake Diamond. Dadake Diamond aliandika maneno mazuri sana. Kuna posti mbili za kuziposti. Ya kwanza aliandika hivi kwamba Nasibu, najua upo katika furaha, na kingine juzi nimekaa na wewe nimekuelewa. Tatizo sisi wanawake tunapenda eti kisa mwanaume tajiri uchune we, ila huyu wifi kanifundisha jambo jamani. Naomba ruhusa Diamond, mashabiki zako wamjue wifi yao Au nyie mnaonaje? Au sio? Kwa namna moja ama nyingine, wifi ni kwamba sio mchunaji. Au sio? Anasema kwamba ni wifi ambaye kwa namna moja ama nyingine sio mwanamke aliyefuata pesa. Ndio kitu ambacho wamekuwa wakikipinga sana na kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine hawawezi kwa namna moja ama nyingine kuruhusu mtu aje tu achome mali na kuondoka, kwa sababu wanawake wengi wamekuwa na dhana potofu kwamba mwanaume akiwa tajiri basi kazi iliyopo pale ni kuweza kuchuna kilichopo na kuweza kusepa. Baada ya hapo akaposti posti nyingine, akaandika mashallah, mdogo wangu kanunuliwa kanzu na mchumba wake, imekupendeza haswa wifi, nimekupenda na harusi tunayo. Manake harusi ipo. Manake ni kwamba hizi posti watu wanazitunza, kesho na kesho kutwa linaweza likatokea jambo. Kwa hiyo wanasema kwamba hii posti wanaitunza, lakini pia wanasema kwamba harusi tunayo. Na kuandika mimi wifi yako, hili jina la Uyuda lizo wetu, kwamba yeye anajua kama ni Yuda. Anasema nitakuwa na wewe sambamba siku hizi, mdogo wangu anapikiwa jamani. Mpaka kawa handsome, manake kapikiwa damu na anapikiwa chakula na vitu kama hivyo. Mwingesema wifi yangu wasitugombanishe kaka na furaha siku hizi mpaka pichana anapendeza au edit tu hii. Haya, sasa anasema kwamba watu wasiwagombanishe, au sio? Mkisema sijui ni watajie jina, nafsi yangu ipo kama ya Hadija wa Desire. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo wanajaribu kumficha na kujaribu kuchangamsha game, au sio? Kaka yake Diamond Romy Jons na pia hakuwa nyuma, kwa namna moja ama nyingine, ameandika yafuatayo. Ameandika yafuatayo na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Diamondplatnumz amepata mpenzi ambaye kidogo anaweza kuwa ni mwenzi wa maisha. Yeye ameandika alhamdulillah, ukatulie mdogo wangu, make your brother proud. Au sio? Kwamba uende ukatulie mdogo wangu, au sio? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje. Mwingesema shikamoo familia, sema yani mnavyompa wosia kama yeye anaenda kuolewa vile. Mimi nimezoea maneno naambiwa binti anayeolewa, ila mwanaume hii hapana. Hii haijakaa vizuri. Haya, mwingine anasema kwamba wanasema Monde hawezi kutulia, lazima apewe wosia mara 15,376. Mwingine anashangaa sana too much bana. Familia hii wana mambo. Haya, mwingine akaja hapa akaandika kwamba kwa kweli tutamaliza swaumu, tumechoka sana. Haya, mwingine sema nyie mnazingua, mnatuchosha. Kwa hiyo sina mengi, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.